Leo katika Tech Tech nataka nikupe tofauti kati ya Core i5 na Core i7. Ni mtu gani anatakiwa atumie Core i5 na mtu gani anatakiwa atumie Core i7? Tuanze na Core i7. Core i7 ina performance kubwa kwanza ukicompare na Core i5. Sababu kubwa, ina features tatu ambazo zinaiwezesha Core i7 kuwa best kuliko Core i5. Kwanza, ina hyper threading. Hyper threading ni uwezo wa laptop ya Core i7 kuperform multitask, yani unaweza ukarun program nyingi, ukafungua program nyingi katika laptop yako katika wakati mmoja na zote zikarun smooth na katika speed nzuri. Namba mbili, ina high overclocking speed, yani kwamba processor ya processing unit CPU ni kubwa kwenye kuaccess faili zako zilizopo katika nini laptop yako unapokuwa na execute task mbalimbali. Namba tatu, ina high cache. Kwa kama unafanya repetitive task katika app fulani, maybe unatumia Adobe Premiere Pro, una access kila siku katika kufanya video editing na rendering, basi inakuwa inafunguka haraka na kuiaccess kwa uharaka kwa sababu ina high cache speed. Lakini kwa i5 zenyewe hizo features